Tukirudi kwenye nini cha kujifunza, unajua wasanii wa sasa hivi baadhi yao wakialikwa kwenye matamasha kama hivi, tulimwona Mbosso alivyokuwa anaimba wimbo nani, nyimbo za Alikiba, kaimba, baadaye Alikiba akaja akatokea. Yaani ilikuwa bonge la surprise, hatukufahamu kwamba Alikiba atatokea kistaili ile, lakini Alikiba alivyotokea hakuimba,
Kwa jana.
Hakuimba, akaenda jukwaani akamshukuru Mbosso, akamfanyia hivi baada ya Mbosso kumtaja kwamba anapenda kazi za Alikiba, umenielewa eh? Anapenda kazi za Alikiba na ni mtu ambaye amemzungumzia sana kwamba ukienda pale usilie, jitahidi, fanye hivi, kwa sababu Alikiba ni mtu ambaye huwa anatumbuiza kwenye matamasha hayo. Sasa baada ya kile ambacho kilichotokea, tumeelewa ya kwamba lebo sio kigezo cha watu kuto kushirikiana.
Kuto kushirikiana.
Tulimwona Mbosso akiwa kwenye lebo ya WCB, lakini Alikiba akiwa peke yake. Ila kuna minong'ono ilianzishwa wakati Mbosso akiwa kwenye ile lebo kwamba kwa kuwa mkubwa wao kidogo pengine mimi sijui kama hawasemezani kwamba hapatani na Diamond, basi hata na wale wasanii wadogo ama wasanii waliokuwa kwenye ile lebo basi hawapatani na nani?
Na
Na wengine. Sasa iko kitu jana kilionekana kwamba si kweli.